Karibu sana kipenzi changu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna gani ya kupika magimbi, aina mbili tofauti za magimbi. Haya mapishi ni matamu sana, tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika. Na kama bado hauja subscribe, tafadhali fanya hivyo ili uweze kujipatia vipindi vyetu vya mapishi pale tu tunapokuwa tunaposti. Na kwa kuanza pishi letu, tutaenda kuanza na pishi la kwanza ambalo ni tamu sana. Tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika.
Tunaenda kujifunza namna kupika magimbi ya mayai. Hili pishi ni tamu sana, usiache kutazama mpaka mwisho na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Hili pishi ni tamu sana, hata kama ulikuwa hauli magimbi, kuanzia leo utaanza kula kupitia pishi hili. Baada ya hapo, kama jinsi unavyoona, hilo ni gimbi moja pamoja na mayai mawili. Na baada ya hapo tutaenda kumenya magimbi letu kama jinsi unavyoona. Hakikisha umenunua gimbi lenye unga ili lilete ladha nzuri zaidi katika pishi lako. Na baada hapo nitaenda kukata, nitaenda kupasua na kuanza kukata kwa vipande vidogo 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 sana. Au unaweza ukakata vipande we mwenyewe tu upendavyo. Kama jinsi unavyoona ni vipande tu vya size vidogo. Baada ya hapo tutaenda kusafisha kama jinsi unavyoona, na hii ni baada ya kusafisha, na hakikisha umesafisha pia mayai yako. Nitaenda kuweka magimbi kwenye sufuria na pia nitaenda kuweka mayai na pamoja na chumvi kwa ajili ya ladha. Tutaenda kumimina maji pia kwa ajili ya kuchemshia magimbi yetu pamoja na mayai mpaka pale yatakapokuwa yameiva. Hakikisha wakati unasafisha mayai yako, hakikisha wakati unaosha magimbi yako pia osha na mayai. Baada hapo nitaenda kufunika na nitachemsha magimbi mpaka pale yatakapokuwa yamelainika na kuiva kama jinsi unavyoona. Na nitaenda kupoza mayai kwenye maji baridi ili nisiungue wakati namenya, na baada hapo nitaenda kuondoa maganda kwenye mayai kama jinsi unavyoona. Na baada hapo nitaenda kuchukua kikwangulio na nitayakwangua mayai ili yaweze kuleta muonekano mzuri katika pishi letu kama ambapo tunaendelea kupika. Baada hapo nitaenda kukatakata vitunguu maji viwili kama jinsi unavyoona. Nitakata kwa style ya cubes cubes ili iweze kuleta muonekano mzuri katika pishi letu la leo. Pia nitaenda kutumia pilipili hoho moja ambayo pia na yenyewe nitaenda kukata kwa urefu urefu na pia nitakata kwa cubes cubes kama jinsi unavyoona. Baada hapo ndo kama jinsi inavyoonekana. Baada hapo pia nitaenda kutumia karoti moja ambayo pia nitaikwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi, na nyanya mbili ambazo pia nitakwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi kama jinsi unavyoona. Baada ya kukwangua nyanya, nitaenda kuinjika sufuria jikoni, nitamimina mafuta kiasi tu kama utapenda kutumia mafuta. Na baada hapo nitaenda kuweka vitunguu maji ambavyo tulikata kwa cubes cubes kama jinsi unavyoona vina muonekano mzuri. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Na baada ya kukaanga kidogo, nitaenda kuweka karoti ambazo tayari tulizikwangua kama jinsi unavyoona. Nitaenda kuchanganya mchanganyiko huu vizuri ili uweze kuchanganyikana. Na baada ya hapo nitaenda kuweka pilipili hoho kama jinsi unavyoona, na pia na yenyewe tulikata kwa cubes cubes. Nitaenda kuchanganya pia. Pia nitaenda kuweka nyanya mbili ambazo tayari tulikuwa tumeshakwangua, na pia na zenyewe nitaenda kuchanganya. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Nitaenda kuweka viungo vifuatavyo: paprika nusu kijiko cha chakula kama jinsi unavyoona, curry powder nusu kijiko cha chakula kama jinsi unavyoona, binzari ya manjano nusu kijiko cha chakula kama jinsi unavyoona, na pia nitaenda kuchanganya mchanganyiko huu ili uweze kuchanganyikana vizuri. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo katika video zingine zinazofuata kwa kutaja jina na mahali unakotokea. Andika jina lako hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina lako. Baada hapo pia nitaenda kumimina maji kwa ajili ya kuchemshia mchanganyiko wetu kama jinsi unavyoona.
Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Namna kusubscribe katika video unayotazama kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification. Baada ya kuchanganya nitaenda kufunika na nitapika kwa dakika 2 tu na viungo vyangu vitakuwa tayari vimeshaiva kama jinsi unavyoona. Nitaenda kuchanganya vizuri, nitakoroga vizuri ili iweze kuchanganyikana vizuri. Na pia nitaweka pilipili manga. Hapa unaweza ukaweka pilipili yoyote ile upendayo, lakini mimi niliona pilipili manga inanifaa kwa muda huo. Nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana. Nitafunika, nitapika kwa dakika 1 ama sekunde 30 kama utapenda pia hamna shida. Nitafunua, nitaweka chumvi kwa ajili ya ladha kama jinsi unavyoona. Na pia nitachanganya vizuri ili mchanganyiko wangu wa chumvi pamoja na viungo vingine uweze kuchanganyikana vizuri. Baada ya hapo, kama jinsi unavyoona, nitaenda kuweka tui la nazi ambayo ni nazi ya kopo guys, na kwa nzito. Nitaenda kuweka vijiko 2 na pia nitachanganya vizuri. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea katika video zingine zinazofuata. Andika mimi ni fulani fulani kutokea mahali fulani na mimi nitakutaja katika video zingine zinazofuata. Na kama jinsi unavyoona mchanganyiko wetu uko vizuri. Baada hapo nitaenda kuweka mayai yale ambayo tulichemsha na tukayakwangua. Nitaenda kuyachanganya vizuri ili yaweze kuchanganyikana, na baada ya kuchanganya vizuri pia nitaenda kuweka magimbi, japo nilisahau kuchukua video kipindi na mimi na magimbi, ila hakuna shida yoyote, nadhani mnaelewa, nyewe ni waelewa. Baada hapo, kama jinsi unavyoona magimbi yetu ni tayari nilikuwa nimeshaweka, na kipande hicho cha kuweka kilinipita. Kama jinsi unavyoona, changanya vizuri ili mchanganyiko wako uweze kuchanganyikana guys. Hili pishi ni tamu sana. Kama haujai kula magimbi namna hii, mnenda ukajaribu. Alafu unywe na chai ya rangi, chai ya maziwa, unaweza ukanywa na juice, inakuwa bomba zaidi. Baada ya hapo, ningependa kujua unapikaje magimbi nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza mapishi mengine ya magimbi ya kawaida ama magimbi ya mayai. Kama jinsi unavyoona pishi letu ni nzuri sana, ni tamu sana. Hem, naomba ukapikie familia yako, alafu rudi ucomment hapa chini. Usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako ili waweze kujifunza mapishi mengine kutoka Mapishi Food Life pamoja na hili pishi la leo. Pishi letu ni tamu, ni tamu, ni tamu, ni tamu, ni tamu sana. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali za mapishi.
Baada ya kumaliza pishi la kwanza, tutaingia pishi la pili ambalo pia ni tamu sana. Tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika.
Kupika magimbi ya nazi matamu sana. Hili pishi ni tamu sana, tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika. Na kama bado haujasubscribe, tafadhali subscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini, kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification. Na kwa kuanza pishi letu tutaenda kuanza kwa gimbi. Kama jinsi unavyoona, hilo ni gimbi. Unaweza ukapata gimbi lolote lile unalotaka, lakini ni vyema ukapata gimbi lenye unga. Baada ya hapo tutaenda kumenya maganda. Hakikisha unamenya maganda yote yatoke kwenye gimbi kama jinsi unavyoona hapo. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali pale tu tunapokuwa tunaposti. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi, tunakuletea habari zitokanazo na mapishi na story mbalimbali zihusianazo na mapishi. Baada ya kumenya, nitaenda kukata kwa vipande vidogo vidogo kama jinsi unavyoona. Unaweza ukakata vipande vidogo kadri wewe mwenyewe upendavyo. Unaweza ukakata kama mimi au unaweza ukakata vipande vidogo zaidi kadri wewe upendavyo. Ningependa kujua unapikaje magimbi nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza mapishi mengine mbalimbali ya magimbi tofauti na hili. Kama jinsi unavyoona, nimekata vipande vidogo vidogo. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti.
Kama jinsi unavyoona ninakata vidogo vidogo. Kama nilivyosema hapo awali, unaweza kukata vidogo kadri wewe mwenyewe upendavyo. Kama jinsi unavyoona tayari magimbi yako tayari. So hapa nitaenda kuyasafisha kama jinsi unavyoona. Hakikisha unasafisha magimbi yako ili yaweze kuwa safi na salama kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Baada ya kusafisha magimbi, pia nitaenda kusafisha viungo vingine kama vile kitunguu, nyanya, karoti na pilipili hoho ambavyo tutaenda kutumia katika pishi hili. Baada hapo nitaenda kukata kitunguu maji kwa vipande vipande kiurefu refu, afu pia nitakata, nataka tu kuhakikisha kwamba inatoka vipande vidogo vidogo kama jinsi unavyoona. Pia nitakata kwa urefu refu pilipili hoho na pia nitakata kwa cubes cubes ili viweze kutoka katika vipande vidogo vidogo. Bila kusahau nitaenda kukwangua karoti pia kwa ajili ya kurahisisha mapishi kama jinsi unavyoona, karoti kiasi tu, na pia nyanya nitapasua katikati na pia nitaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Baada ya hapo nitainjika viazi jikoni na nitaweka chumvi kama jinsi unavyoona. Nitamimina maji ya kutosha kama jinsi unavyoona. Nitaenda kumimina maji. Haya, mimina maji ambayo itaweza kutosha kuchemsha magimbi yako. Baada hapo nitafunika sufuria na nitayaacha yachemke mpaka pale magimbi yatakapokuwa malaini. Hakikisha magimbi yako yasirojeke. Hakikisha tu yanakuwa malaini ya kawaida, yasirojeke, maana magimbi ukiacha sana yanarojeka. Kama jinsi unavyoona tayari magimbi yetu yameshaiva. Kila kitu tulichokuwa tumekiandaa tayari kiko tayari kama jinsi unavyoona, na hapa tunaelekea jikoni kwa ajili ya kuanza kupika magimbi yetu. Baada ya hapo nitainjika sufuria jikoni kama jinsi unavyoona, nitamimina mafuta. Unaweza kutumia mafuta yoyote yale unayopenda wewe mwenyewe. Naweka vitunguu maji ambavyo tayari tulikuwa tumeshavikatakata vidogo vidogo kama jinsi unavyoona. Pia nitaweka karoti ambazo tayari tulikuwa tumeshazikwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi kama jinsi unavyoona. Nitakaanga kidogo, lengo langu ni kwamba viungo hivi vinywee, visibakie crunch crunch, vinywee kabisa. Kama jinsi unavyoona, nitaenda kuchanganya vizuri na huku nikikaanga, na hakikisha vitunguu vyako visiungulie. Baada hapo nitaenda kuweka pilipili hoho ambao pia nilikata kwa cubes cubes ambao pia ni ndogo ndogo kama jinsi unavyoona, na pia nitaenda kuchanganya. Pilipili hoho yangu sitataka inywee, nitachanganya tu kwa ajili ya kupata ujoto ujoto kama jinsi unavyoona. Na baada ya hapo nitaenda kuweka nyanya ambazo tayari nimeshaziandaa, ni nyanya mbili. Unaweza kutumia nyanya nyingi kadri magimbi yako yalivyo mengi. Bila kusahau nitaenda kuweka karanga ya kusaga kijiko kimoja cha chakula. Hii sio lazima, lakini ukiweka inakuwa na ladha yake. Nitachanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana kama jinsi unavyoona. Baada hapo nitaenda kuweka nazi. Unaweza ukaweka tu ila nazi ambalo ni nazi ile ya asili, ukaweka tu alafu ukachuja ukaweka maji yake, au ukatumia nazi ya dukani kama mimi mwenyewe nilivyotumia. Hapo nimetumia vijiko viwili vya nazi ya dukani. Unaweza ukatumia kijiko kimoja, ni wewe mwenyewe tu. Unaweza ukatumia vijiko vitatu, ni wewe mwenyewe tu unavyopenda. Baada hapo nitaenda kuweka maji kidogo ili niweze kuchemsha nazi yangu iweze kuiva na viungo vingine. Pia nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha kama jinsi unavyoona. Baada ya hapo nitaenda kuweka magimbi ambayo tayari tulikuwa tumeshachemsha hapo awali kama unakumbuka. Tenda kuchanganya vizuri. Hakikisha unavyochanganya magimbi yako uchanganye kwa umakini wa hali ya juu, kwa sababu ukikosea unaweza ukajikuta unayabonda bonda, na sisi sio lengo letu, tunataka yatoke yakiwa mazima mazima kama jinsi unavyoona. Baada ya hapo tena kuchanganya vizuri kiutaratibu kabisa. Hili pishi ni tamu sana, kajaribu. Afu rudi comment hapo chini guys, I'm telling you, hili pishi ni tamu, ni tamu, ni tamu, ni tamu sana. Kama jinsi unavyoona utachanganya kwa utaratibu.
Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini jina lako na mahali unakotokea ili tuweze kusambaza upendo katika video inayokuja kwa kutaja jina na mahali unakotokea. Na upendo wetu wa leo wa kwanza utaenda kutoka kwa Edina kutoka Kagera. Asante sana Edina kutoka kwa Kagera kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Bila kumsahau Mama Mariam kutoka Dar es Salaam. Asante sana Mama Mariam kutoka Dar es Salaam. Pia huyu mwingine anaitwa Maimuna kutoka Zanzibar. Asante sana Maimuna kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Bila kumsahau Dines kutoka Tanga. Asante sana Dines kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Huyu mwingine ni Injinia Mgeta kutoka Mtwara. Asante sana Injinia Mgeta kutoka Mtwara. Asante sana kwa kupenda mapishi yetu. Bila kumsahau Mary kutoka Dodoma. Asante sana Mary kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Na upendo wetu wa mwisho tutaenda kusambaza kwa Kimati from Greece. Asante sana kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Ningependa comment hapo chini mahali unakotokea na jina lako ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina katika video nyingine inayofuata. Like, comment, share na wenzako ili waweze kujifunza pishi hili, kwani pishi hili ni tamu sana guys. I'm telling you, nenda ukajaribu alafu urudi ucomment hapo chini. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi, habari na historia mbalimbali zitokanazo na mapishi. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao tayari wamesha subscribe katika YouTube channel hii, asanteni sana. Na pia kwa wale wote ambao mmekuwa mkitufuatilia na pia kwa wale wote ambao wamekuwa wakicomment katika comment section, asante sana. Napenda kukushukuru wewe unaitazama video hii. Asante sana kwa kutazama video hii, na pia usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life, kwani tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi, historia na habari mbalimbali zitokanazo na mapishi. Pia usisahau kutaja jina lako hapo chini ili niweze kusambaza upendo katika video inayofuata kwa kutaja jina na mahali unakotokea. Andika fulani fulani from fulani fulani, unatokea sehemu fulani, na mimi nitakapokuja nitakutaja jina lako kwa kusambaza upendo. Asante sana kwa kutufuatilia na pia asante sana kwa kuangalia video hii mpaka mwisho tamati. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Asante sana.